Kumchinja kobe kunahitaji timing ya nguvu.
Pekee bingwa mtetezi amekwisha tupwa nje.
England na mchambuzi mtangazaji nambari moja wa kandanda hapa nchini Kenya, Michael mwenye viwango kabisa.
Muhimu sana. BBC bwana, nimesema bwana kuja BBC hapa, unaona eh? Mambo muhimu, shika hivi bwana, shika hivi nitese hapa kiasi cha haja bwana. Hapa kwa Mfalme Charles wa tatu. Tukija kuzungumzia masala ya michezo lakini zaidi ya yote ni michezo hii ambayo inahusu Euro. Kwa hiyo hapa kwa Mfalme Charles wa tatu nikiwa na mwamba mwenyewe, kwa maana huyu Ahmed Bahaj. Hizo apiga mstari wapi?
Ndani ya BBC Dira Dunia TV, na leo England ndio ndoko nyumbani.
England bwana.
Wacha tuangalie.
Muhimu sana bwana. Sasa nielekeze bwana mtu yangu. Hii lazima uwe kichaa mzee.
Inabidi hivyo sasa. Ofisi zetu ndio hizo.
Bana we ofisi hizi bana.
Usalama umeimarishwa sana.
Usalama muhimu bana. Ili ufanye kazi ya kimataifa zaidi, hakuna ubabaishaji mzee.
Inabidi.
Lazima wakulinde mzee.
Usalama muhimu.
Usalama muhimu bana. Safi sana bana. Bahaj.
Kwa hivyo leo tunakwenda tunapiga uchambuzi wa semifinali.
Semifinali ya pili na ya mwisho.
Semifinali ya pili na ya mwisho. Je, Uingereza ndo atakwenda kucheza dhidi ya Uhispania ama itakuwa ni Uholanzi?
Uholanzi the orange yani.
The orange wenyewe.
Umevaa uzi tayari hapa hivi.
Machungwa.
Wewe Bahaji mwenyewe bana.
Alafu tiririke.
Vipi mzee?
Alafu ndo hivyo tena nani ametoka?
Ufaransa bana.
Ufaransa, lakini alikuwa hana jipya.
Alikuwa anajipya.
Ilitegemewa.
Na pia unajua kukosekana kwa Pogba. Unajua Pogba alikuwa anarahisisha mambo mengi sana.
Ndio. Hawakuwa na mchezaji wa kati mwenye viwango kabisa.
Muhimu sana bana. Naona hapa eneo maalum kabisa mtu yangu bana. Eneo maalum kabisa bana.
Baadhi ya zile iconic moments, yani
Iconic moments. Hata wewe kwa tu hapa ni iconic.
bwana, kabisa.
Bana.
Kabisa bwana. Tunashukuru Mungu. Alhamdulillah tunasema, na pale tunamwona jamaa mitambo anaitwa Bwana Peter.
Bana. Pierre. Wafaransa wanamuita Pierre.
Pira. Pierre. Jamaa.
Sorry, tulia hapa ama tuende.
Mary Mary.
Bwana we, nipo katika makao makuu ya BBC. Matangazo BBC, kuna BBC Swahili na BBC English, BBC Somali na kadhalika, lakini zaidi ya yote yanayoendelea, unaona Ufaransa imetemwa nje. Watakuwa wanapiga sasa leo hii, nazungumzia Netherlands dhidi ya England. Tunaweza mchezo mgumu sana hapo, kila moja katika ubora wake. Kwa hiyo nipo hapa nikitulia tu nikisubiri mwenzangu ambaye ni mwenyeji wangu Ahmed Bahaj anitembeze hapa ndani tuzungumze mawili matatu kuhusiana na yale yote ambayo kwa hakika yanatuhusu kimchezo, na pia vile vile tuweze kuona je, kijana huyo teenager Yamal katika ubora wake, mustakabali wake ni upi? Anapewa ile international stage na ana perform, unaona jukwaa kuu. Namwangalia pia vile vile kina Olmo na Williams vile wanavyotikisa kipa wao, jinsi anavyotekeleza majukumu yake. Lakini sasa kina N'Golo Kante wametoka. Kwa mtazamo wangu nadhani wanakosa huduma zake Paul Pogba. Paul Pogba was one of the best players in terms of kusoma mchezo, kukusanya taarifa uwanjani na kuiamulia, kuamua jinsi ya kutibua njama za mpinzani na kuendesha timu with long accurate diagonal passes kwa faida ya Mbappe. Hata Mbappe mwenyewe alisema juzi, nakosa huyu jamaa. Na pia vile vile tuangalie vipi Rabiot hawakutikisa walivyotaka katika idara ya kati. Tchouameni, Camavinga bado si kuona ule utimamu wao, bado anamhitaji mchezaji Paul Emil Pogba, ingawaji kwa sasa anahudumia marufuku ya takriban miaka 4. Unaona Unaona ile kesi ambayo ilimpata Paul Pogba kutokana na Madai ya matumizi ya dawa zile za kusisimua misuli kwa maana ulaji muku. Yeah, so kwa ufupi tu. So kwa ufupi ni kwamba haitakuwa rahisi. Hii ni Euro kipekee. Bingwa mtetezi amekwisha tupwa nje. Hapa namrejelea Italia. Italia walikuwepo lakini wakakosa kutakata. Unakumbuka kifurushi kitupwa nje na Ufaransa. Faransa wametapatapa mpaka hapo walipo sasa. Itakuwa ni zamu ya kina Gakpo, nazungumzia mpambanaji katika ubora wake, tuweze kuona VVD pamoja na experience alionao. Kipa wao ni, I think is the youngest in the tournament, miaka 20 pekee. Tuweze kuona mikakati yake, ubora wake, kimo chake dhidi ya mikwaju hatari ikiwa penalti, na tuangalie Depay katika taratibu za kuchochea kasi ya mchezo, kuleta utesi dhidi ya wapinzani. Kwa hiyo ndio mambo ambayo ni ya msingi tukijaribu kuangalia katika michuano ya Euro. Tayari Italia ametupwa nje, wakina Slovenia, wakina Slovakia wamefurushwa nje, wakina Ureno, Ronaldo na kikosi chake walijaribu kadiri uwezo lakini wakakosa kufua dafu. Lakini yote 9-10 ni kwamba ndio sasa tunafika kilele na kileleta ya mashindano haya ya Euro 2024. Kumbuka pia Mjerumani alitupwa nje na Hispania. Kwa hiyo sio jambo la kitoto, imelazimu pia watu kama kina Ilkay Gundogan, labda tuko na staff rasmi katika timu ya taifa, tutakuwa tunaangalia watu kama kina Toni Kroos, wana tunduka dadaluga rasmi, baadhi ya wachezaji ambao kwa hakika wameonyesha hali ya upambanaji na wamekuwa na historia ndefu katika ubora wao, lakini sasa ni zama za Olmo, ni zama za huyu Yamal ambaye anakuja kwa moto na radi. Amezaliwa majuzi tu, Messi akifika pale kwa ushirikiano na UNICEF, na kumbe alikuwa na mbariki na kumpa mikoba. Amefunga magoli matatu, ametoa assist, jambo ambalo kidogo tunaona kwamba anaonekana kuwa ni mpambanaji na hizo skills basic. Angalia, amevunja rekodi kwa kila kitu, iwe ni katika ligi, iwe ni katika Euro, iwe ni katika timu ya taifa. Hiyo ni kama anaendelea kuvunja rekodi na wengi wanasema kwamba ndiye taa atakayefanya makuu kwa faida Barcelona. Na sasa upande wa pili Real Madrid wamekwisha nasa huduma zake mchezaji Mbappe ambaye hajaonekana vizuri katika mashindano haya ya Euro 2024. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa. Wakina Bukayo Saka, this could be the second time wanafika kwenye fainali ya mashindano haya consecutively. Unaangalia kina Jude Bellingham wako na pia mchezaji nyota kule Bundesliga, namzungumzia Harry Kane. Tunaangalia kina Kyle Walker, naangalia kina Alexander Trent Arnold na kadhalika, baadhi ya wachezaji ambao kwa hakika wapo vizuri tu na ni wapambanaji, ila sasa wajua tena mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa karata. Vipi kwake Southgate, mipango yake, mikakati yake, njama zake, taratibu zote hizo ndio mambo ambayo tutakuwa tunaangalia mbinu na ubora wa mchezaji mmoja mmoja kutegemea na mazingira mchezo ulivyo. Yote 9-10 ni kwamba keep it here. This is Bonga Tube, a place to be, whether in terms of sports, whether in terms of current affairs or anything in terms of the happenings in the society. Na pia kumbuka kusubscribe na kuvisit na kuangalia mara kwa mara yote ambayo yanajiri kwa upande ule wa pili, kwa maana habari 254. Haijalishi.
Sasa tutakaa tutasimama.
Tunguyas.
Ndio ule wakati hivi sasa tunataka kuchambua semifinali dimba la Euro mwaka 2024. Mwingereza anaenda nyumbani ama Uholanzi anaungana na Mspanyola.
Hatari sana bwana mzee. Mambo mazito haya bwana. Naona maneno bwana.
Niko na mchambuzi mtangazaji nambari 1 wa kandanda hapa nchini Kenya, Michael Were, mashuhuri kama Bonga Boli. Na leo boli linabongwa wapi? Ndani ya BBC.
Hapa BBC, hapa mambo ni Ulaya zaidi.
Stari na chapo hapa hapa leo.
Ni hatari sana mzee.
Anakuwa
Mato, naona Matonya huyu hapa.
Nyi wawili mkishikana.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Nyinyi wawili mkishikana.
Eh?
Tunataka show nzima.
Huyu ni Mato bana.
Huyu jamaa bwana.
Ai.
Poa sana bana.
Nakwambia nyinyi wawili
DS.
Eh?
mkishikana.
Mlichapa DS huko.
Yes, nini huko? Ah, hii this time hatujaifanya, tunasubiri Tony.
Ah, lakini huyu jamaa mlichapa huko.
Ah, huyu ndiye alikuwa kila kitu bana. Hakuna, in fact in Africa I think it was the best in Africa.
Haki ya Mungu.
Sema tu hapa Mwingereza ameamua kumkaba tu, lakini vinginevyo hizi World Cup aende angekuwa anazifanya tu.
Ana uwezo mkubwa.
By the way, Mato was the best. Yaani ni easy kuingia na watu. Kuna watu stubborn hii dunia, lakini alikuwa na wadhibiti.
Yeah!
People stubborn.
Wakati ule mchaka mchaka.
Mchaka mchaka, iwe ni CECAFA, iwe ni tournament hizi zote, Sport Pesa, nini Mato juu huku nje. Yeah. Kila kitu ukitaka kufunzwa kazi,
Mzee mzima.
ingawa sasa ni director.
Nyi watu wawili nyinyi mkishikana.
Ametulia tu hapa. Sahi.
Mato huyo sasa.
Ametulia tu, anacheki tu.
Eh? Nyi watu wawili.
Bana we.
Sisi tunataka the whole show.
Lakini sasa huyu jamaa anasema dunia maslahi, dunia hii bana. Mapounds.
Ulimwengu wa maslahi. Huu ni ulimwengu wa maslahi sasa hivi. Kuna mtupo wa urambwe bwana.
Majenzi wamekataa bana. Wanasema hii.
Kabisa.
Wamekimbiza mzee.
Waambia mzee bwana, hiyo dili zako tunaelewa, weka kando. Hiyo ukora
Wallahi.
Jana amejaribu kuvuruga.
hiyo. Unaambia hiyo kwanza wewe you are not part of it.
Ameharibu.
Wewe tulia pembeni bana.
Mara ya kwanza tulikwambia ukae tu nyumbani.
Wewe venye mwenyewe umekaa huko hivyo hivyo. Usije
Ukija utaharibu.
Usiongee. Uko sawa.
ataharibu.
Acha nipanguze hii meza.
Oh, sawa sawa bana.
Kuna nini?
Usipojipanga utapangwa bana.
Utapangwa bwana.
Ukipangwa utakatwa shingo. Sisi bana ndio mitambo ya kisasa sana bana, eh? Uingereza katika ubora wake.
Mko ready ama?
Tuko ready, tuko ready.
Ya Bonga Boli hapa ndani ya Bonga Tube
Jamaa wetu sana.
Kuna production yake pia na bado ilikuwa safi.
tukiwa katika studio hizi za BBC. Tupo tayari kabisa kutema madini ya michezo na hususan Euro. Mato yupo katika ubora wake kutekenya upande wa pili, lakini zaidi ya yote tupo na Ahmed Bahajj ambaye ndiye mhusika mkuu.
Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo, na kama ninavyokuambia kumchinja kobe kunahitaji timing ya nguvu. England, Netherlands.
Safi sana bana, keep it here. This is Bonga Tube wakati wote, siku yoyote. Hapa tupo kwa mfalme. Zamani ilikuwa ni Malkia. Malkia alikuwa anaitwa Malkia Elizabeth, lakini kwa sasa ni Charles watatu.
Elizabeth.
Kaa hapo manake tupo hapa kwa ajili ya kutekenya tupendavyo. Safi sana bana.
Ashafanya mambo yake Morris.